Lile uliloniuliza kwamba najisikia vipi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo limeisha kwa salama na kwa amani, kwa maana yeye Mwenyezi Mungu ndio amelisimamia na hatimaye tumemaliza salama. Kwa hiyo si mimi binafsi nashukuru kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana wote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kushiriki jambo hili, lakini pia limeisha kwa salama inshallah.
Naam, wewe ni mwalimu na wewe ni mzoefu kwamba kuna maneno huwa yanatupwa, mnatumia hela nyingi, mnatumia gharama kubwa kuandaa hafla kama hizi. Wanasema kwa nini zile hela msiziweke katika maendeleo ama kujenga madarasa, kuboresha msikiti. Wewe unawaambia nini watu ambao wanatupa maneno kama hayo?
Al-ilmu afdalu min al-mal, elimu ni bora kuliko mali. Kwa hiyo hilo tu peke yake linatosheleza kwamba kujibu swali hili. Kwa hiyo hata kama tungetumia milioni 10, elimu tu ingeonekana ni bora kuliko hata hiyo mali au milioni 10. Kwa hiyo elimu ni bora kuliko hata mali inshallah. Naam. Kwa hiyo kutumia hela nyingi katika elimu ndio sahihi wake inshallah.
Na wanakomesha watu wengine na wanawashawishi na wengine kwamba wanafanya vitu ambavyo wanaenda kuweka tu watu wanakula, lakini wanatumia gharama kubwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Uislamu ulio bora ni kulisha vyakula. Kwa hiyo sisi tunapotumia hela nyingi kulisha vyakula ndi tuko katika ubora wake au tuko katika ubora wa Uislamu. Kwa hiyo kutumia vyakula au kutumia hela nyingi kulisha vyakula watu kwa ajili tu ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya elimu, kwa hiyo tuko katika usahihi na wala hatujaharibu lolote inshallah.
Leo nimepata jambo kubwa sana kwamba hapa hata tukiwa tunakula ni jambo kubwa na elimu nako ni jambo bora nako.